Aya, mtazamaji, ni ripota wako wa serikali, nipo live bila chenga. Tupo tu maeneo kabisa, tupo live bila chenga, siogopi chochote, siogopi yoyote, kuhakikisha habari zote zinafika. So wacha tuingie hii mtaa tusikie wanasemaje. Tunakuwa tunawatafuta, nimulike. Tunakuwa tunawatafuta wananchi wanakuwa wanafanya vitu za ovyo ovyo. Wale nini wanakuwa wanaisumbua tu serikali, tuweze kusikia wanasemaje mtaa.
Industrial area, kampuni ya Kips.
Ni kama nasikia anasema yeye hafanyi kazi, yeye anakaa tu hivi hivi tu mtaa mtaa. Umesema kazi bado hujapata yani?
Sijapata ile ya kuajiliwa kabisa. Niko kama
Anasema tu ana nini, anaradarada bado yupo mtaani. So we huu uchumi sahii unauzungumziaje, huu uchumi wa sahii na kitambo, hii serikali kiufupi?
Hii serikali imetufinya sana hii.
Anasema kiongozi bwana mkubwa, uchumi iko vizuri. Saa kama kuna wakati anaweza kuwa anapiga hela vizuri ni wakati kama huu, mambo iko fresh, hata ikiwezekana. Unasema yani serikali ikiwezekana iongeze hata bei ya mafuta zaidi, ama unasema aje mafuta
Mafuta imepanda sana, ipunguze kwanza.
Wapunguze? Bwana mkubwa anasema yeye mafuta iko haijamwadhiri kwa njia moja ama ingine yote, yuko vizuri. Kama unamuona tu ovyo ovyo kabisa tu yani kama so wewe umesema sasa nini nani, wewe kwanza upo na familia hivi?
Bado.
Ovyo kabisa kama ilivyokuambia, umesema umewekwa ndani, umewekwa ndani. Unajua kumekuwa na fununu hivi vijana yani wanafanya tabia za ovyo kabisa, yani kijana anawekwa tu, kama unapata kijana kama amewekwa ndani na mama afanyi chochote, yani mama hata amemzidi umri, wewe unazungumziaje?
Hiyo ni ngumu sana hiyo.
Ovyo ameweza kuthibitisha, amesema ni jambo la heri, jambo mzuri sana, ukitaka kuwekwa uwekwe, yeye ajali maisha inakwenda vipi. So wewe na wewe kwa njia moja au nyingine ushaijipata kwa hali kama hiyo, mtu anataka kukuweka, wanawake labda wako na mali?
Mimi hapana.
Amethibitisha, anasema anatamani ikiwezekana nafasi ipatikana, anafanya tu freshi. Jamaa amekula hata mkombelo. Ushaikula mkombelo?
Si hiyo inatoka Western Kenya mbona?
Ndio hiyo, yupo fresh anaiaminia, anasema ukishakulanga mkombero kazi unapiga moja fresh safi sana. So hata yeye ajali akiwekwa ndani, yeye ovyo hataki kufanya chochote. We sasa we utaki yani kutafuta kazi hivi kimsingi, sasa ukafanya tukajenga taifa hili.
Hiyo lazima Hiyo lazima nitafute.
Kazi yenye inalipa. Anasema kazi hatafuti hata kwa dawa. Ye yupo vizuri, yeye anakaa tu hivi afanye mambo yake, akae tu akule, ye ajali itakuwaje, bora maisha anasonga tu. So wewe umesema una familia, una mke?
Sina.
Sasa unaona ni kama unakuwa yani unaikosea tu heshima serikali, yani unakuwa unawavunjia heshima wakati serikali inatarajia kijana kama wewe mdogo uweze kupata hata mke, mpate familia, muendeleze taifa, tujenge taifa pamoja. We upo tu yani unakaa ovyo.
Ni venye hiyo serikali ilituongezea bei.
Ovyo kabisa, anasema hata ikiongezewa yeye aoi kabisa. Yeye anajiaminia, anasema hata akapelekwa huko maafisa akamkujia, yuko vizuri, anazipiga fresh, atambui nini ama nini. So wewe unawazungumziaje? Kunakuwa na wale waganga mtaa mtaa wanafanya vitu za ovyo kabisa, anakuwa yani mganga anafanya uganga bila kibali yani.
Mtaani tu.
Sasa ndio ningeomba serikali iwatafute, iwatoe kabisa waende.
So we mbali na hii kazi umeniambia ulikuwa unafanya kitambo, unafanya kitu kingine tofauti gani?
Mimi I'm a student.
Kama ulivyosikia anasema saa hii hana kazi, lakini kuna muda usiku ndo yule mganga anafanya uganga uganga mtaani. Bwana mkubwa ukimkujia hapa anakutibu vizuri yale matatizo, labda una nguvu za kiume zimepungua, labda upo na mali imeibiwa, unamtafuta bwana mkubwa hapa atakusaidia. So hii ushaishiriki hiyo uganga wewe kitambo?
Ushaijipata hapo?
Mimi hapana.
Ameweza kuthibitisha, anasema ni kazi inalipa vizuri kwa wale vijana wenye wako pale nje hawana kazi. Angependa kuwahimiza pia washiriki, inalipa, ni kazi kama tu ile ingine. So wewe ujumbe wako kwa serikali
ungewaambia aje?
Hao wanga.
Serikali yani Ufupi mambo kiujumla na uchumi.
Serikali ningeomba tu iangalie ipunguze mambo na uchumi. Kwanza mafuta wapunguze. Gharama ingine si wamepunguza unga na vitu zingine, lakini kwanza wangepunguza mafuta juu ndio kila kitu.
Bwana mkubwa anasema serikali ni ovyo hii, hakuna serikali kama hii ingine ashaiona. Azidi kuikosea tu heshima, acha tuimalizie hapo.
Wakimbie.
Bwana mkubwa anakuwa ni kama ananikasirisha, na leo ni siku ya Jamhuri, acha mimi nijitoe niende mtaa mtaa katafute tukakule zile nini vitu zetu, tutaonana. Make sure you subscribe there, like, comment and share. So.